TUENDELEE KUOMBEA DUNIA,
Let's keep on praying for the world,
hasa katika vita zinazoendelea,
most especially the world that continues.
zisilete athari kwetu
They shouldn't not bring any effect to us.
na kwa watu wengi wasife bila kumjua Yesu,
And to many people not die without knowing Christ.
watu waokolewe. Tunapoona vita zinazoendelea duniani,
When we see the war that continues in the world,
sisi hatuzichukui kimwili,
we don't take them fleshly.
tunazichukua kiroho.
We take them spiritually.
Katika ulimwengu wa roho na katika maisha yetu ya imani,
In the realm of the spirit and in our lives of faith,
hizi vita zote tunazoziona zipo kimaandiko.
all this world that you see, they are in the scriptures.
Kwa wewe mtakatifu, Yesu alisema hivi, mtakapoona taifa linaondoka
So to you saint, Jesus said this, when you see the nation depart to fight another nation, when you see all of that, you should know that
kupigana na taifa lingine, mtakapoona hayo yote, jueni ya kwamba Bwana yu karibu malangoni.
the Lord is near at hand.
Kwa tunapoona shida zote zinazoendelea, dunia ina tafsiri zake, sisi tuna tafsiri zetu kimaandiko.
So when we see all the problem that continues, the world has its own interpretation, but we have our different interpretations of the scriptures.
Mwisho wa dunia unakaribia.
The end of the world is at hand.